Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, mimi kwa majina naitwa Isihaka bin Bakari. Leo kama alivyosema wenzangu, hamu yangu zungumze kuhusu dua ukitaka kulala. Ukitaka kulala basi usijitupe tu kitandani. Ukitaka kwanza ustaji, usilale na mavi. Pili utawaze, mengine nitakwambia siku nyingine. Leo hayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Islam. Mimi kwa majina naitwa Sharifa binti Muhammad. Leo kama alivyosema wenzangu, hamu yangu nizungumze kuhusu maneno unayotakiwa kusema ukiamka kutoka usingizini. Ukiamka kutoka usingizini, kwa mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu, unatakiwa useme hivi: Alhamdulillahi ladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye radda ruhi, aliyenirudishia roho yangu, wa afani, na akanipa afya. Tujitahidi tuyaseme maneno haya tukiamka kutoka usingizini. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ndugu zangu Waislamu, mimi kwa majina naitwa Mariam binti Mzee. Leo kama alivyosema wenzangu, hamu yangu nizungumze kuhusu dua la kuingia chooni. Ndugu zangu, ukitaka kuingia chooni usijitose tu. Kwanza unatakiwa ukitaka kuingia chooni utangulize mguu wa kushoto na useme maneno haya yafuatayo: Bismillahi, kwa jina Mwenyezi Mungu. Allahumma, ee Mwenyezi Mungu, inni, hakika mimi, a'udhu bika, najilinda kwako, minal khubusi, kutokana na majini wa kiume, wal habais, na majini wa kike. Wazee wangu, mkae mkijua chooni kuna mijini mibaya, mijini ya kike na ya kiume. Kwa hiyo mkiingia bila dua ndipo mnapopata shida za kuanguka chooni. Kwa hiyo ile yasitupate, basi tukiingia chooni tusome dua tuliyofundishwa Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yangu mimi ni hayo tu kwa leo, sina zaidi.
Kwa majina naitwa Warda binti Bilali. Leo kama alivyosema wenzangu, hamu yangu nizungumze kuhusu dua la kusoma napotoka chooni. Wazee wangu, napotoka chooni natakiwa useme hivi: Alhamdulillahi ladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye azaba ani, aliyeniondeshea aladha, uchafu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa tatu Hasana jiandae.
Islam, mimi kwa majina naitwa Leila binti Muhammad.
Tatu Hasana.
Leo kama alivyosema wenzangu, hamu yangu nizungumze kuhusu dua la kusoma wakati unapovaa nguo. Ndugu zangu, unapovaa nguo sio unachomeka tu kwenye miguu yako au kwenye kichwa chako. Unatakiwa useme hivi: Alhamdulillahi ladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kasani hadha sauba, aliyenipa hii nguo, min ghairi hauli minni wala quwwa, bila uwezo na nguvu kutoka kwangu. Kwa haya machache mimi naishia, naomba tuyafanyie kazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi ni tatu, mwanafunzi wa kike. Ismi, jina langu, Tatu binti Hassan Wakirau, na nasoma fil madrasa, katika madrasa Istiqama Tagore. Leo kama nilivyosema wenzangu, hamu yangu nizungumze kuhusu dua ya kusoma wakati wa kuvua nguo. Unatakiwa ukivua nguo useme bismillahirrahmanirrahim.
Ndugu zangu Waislamu, mimi kwa majina naitwa Maimuna binti
Kama alivyosema wenzangu, hamu yangu nizungumze kuhusu dua la kusoma unapomuona mwenzako amevaa nguo mpya. Ndugu zangu, ukimuona mwenzako amevaa nguo mpya, basi usimsifie na kumwambia mashallah, umependeza, umeshona kwa fundi gani gauni hii, au umenunua duka gani suruali hii. Usimwambie hivyo, kwa sababu hiyo nguo kwa vile ni mpya na imependeza, inaweza ikamshawishi akamuasi Mola wake. Kwa hiyo ukimuona mwenzako amevaa nguo mpya, basi mwambie hivi: ilbas jadida, vaa nguo mpya, waish hamidan, na uishi maisha ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa asiyemjua kwamba nilishasema mwanzo, lakini narudia, kwa majina naitwa Maimuna binti Saidi. Sikai mbali sana na madrasa hii na sina muda mrefu toka nijiunge na madrasa hii, lakini vitu ninavyovipata mashallah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Yote yote nikwambie wewe ndugu yangu, welcome Almadrasatul Istiqama, uje kujionea mwenyewe. Up to here I say that assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Naitwa Nurati binti Hawazi. Leo kama alivyosema wenzangu, hamu yangu nizungumze kuhusu namna Waislamu tunavyotakiwa tulale. Idha namad muslim, anapolala Muislamu, faliyanam, basi alale bijambihil aimani, upande wa ubavu wake wa karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zangu Waislamu, mimi kwa majina naitwa Aisha binti Omari. Leo kama alivyosema wenzangu, hamu yangu nizungumzie kuhusu dua la kusoma wakati unapoanza kula. Ndugu zangu, unapoanza kula unatakiwa useme hivi: Bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye rehema kubwa kubwa, na kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye rehema ndogo ndogo. Jingine unapotakiwa kufanya wakati unakula, hautakiwi una tonge kubwa na unatakiwa ule chotoni pako. Hivi ndivyo tulivyofundishwa na dini yetu kupitia mtume wetu, na hivi ndivyo tulivyofundishwa na Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake. Wahadha salamu afa minkum.
Waislam, mimi kwa majina naitwa Abdalla bin Shomari. Leo kama alivyosema wenzangu, hamu yangu nizungumze kuhusu mtu akiumwa na mdudu kama vile nge, bui au nyoka, anatakiwa afanye hivi: ayahuza milha, achukue chumvi na aiweke hiyo sehemu aliyoumwa na mdudu, halafu aseme, ewe Mola wangu, niondolee haya maumivu. Mwisho nakwambieni hivi, jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu Waislamu, mimi kwa majina naitwa Mariam binti Isa. Leo kama alivyosema wenzangu, hamu yangu nizungumze kuhusu dua la kuomba mvua. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, asqina ghaithan, tuletee mvua, muishan, yenye kutuokoa. Hii ni dua tukufu tena nzuri tunayotakiwa kuomba wakati tunahitaji mvua. Na kuombeni tuyafanyie kazi mafundisho haya ya Bwana Mtume. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mwana Harusi binti Mhame.
Hamisi Pongwa, jiandae. Hamisi Pongwa.
Leo kama alivyosema wenzangu, hamu yangu nizungumze kuhusu dua la kusoma wakati unapotaka kunyesha mvua. Ndugu zangu, inapotaka kunyesha mvua unatakiwa useme hivi: Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni, hakika
Kuomba khairaha, heri ya mvua. Auzubika, na ninajikinga, mishariha, kutokana na shari zake. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ndugu zangu Waislamu, mimi kwa majina naitwa Hamisi bin Pongwa.
Hamisi Haji ajiandae.
Leo kama alivyosema wenzangu, hamu yangu nizungumzie kuhusu dua la kusoma wakati mvua ikimalizika kunyesha. Ndugu zangu, mvua ikimalizika kunyesha unatakiwa useme hivi: muhtirna bifadhilillahi, tumeletewa mvua kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, wa rahmatihi, na rehema zake. Ndugu zangu, hivi ndivyo tulivyofundishwa, tujitahidi tuwafanyie kazi. Wa ilahuna aqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.